Nini mchukue kwenye Christmas hii? Moja, naomba tuongeze ulaji wa mboga za majani na matunda. Naomba sana tufanye mazoezi, kutembea, kunyanyua weights, kwa sababu watu wazima miaka 70, 80 wanashindwa kutembea, sio kwa sababu ni watu wazima. Hii ni kosa kubwa sana tunalifikiria. Tizama mtu mzima, mtizame babu yako, mtizame bibi yako, mtizame babu yako leo ukirudi. Misuli haipo. Huwezi kutembea kama misuli haipo. Sasa ili waweke akiba ya misuli huko mbele ije kuwasaidia, ije tusaidie sisi, na it's not late. Mimi nikinyanyua vyuma na mguu, najenga hii misuli, ndio itanisaidia huko mbele ya safari kuja kutembea sawa sawa. Sintotembea nini ninachomuomba Mungu siku zote, nikija kufika miaka 80 niweze kuwa nafanya kazi kama mtu mwenye miaka 60. Sisemi kwamba nikifika miaka 80 niweze kuwa kama mtu wa miaka 18 hata kidogo. Na mimi nafanya mazoezi kila siku asubuhi. Siendi gym, nafanyia mazoezi nyumbani kwangu. Natembea na nyanyua, sio ile ya six pack ya mabodyguard wa nani Harmonize, hapana. Mimi naongelea ile ya kujenga afya yetu. Tujaribu sana kupumzika. Sleep hygiene ni kitu muhimu sana. Tupunguze stress za maisha kwa njia mbalimbali. Na ukitaka kupunguza stress, mimi nasema fanya mazoezi. Kwa sababu mimi siamini kwamba ni kwa sababu ya genes ndio tumebadilika huku. Hapana, hivi hapa ndio vilivyotufikisha huku. Kwa hiyo angalia tunapobadilika, na mimi nasema wote humu ndani, mwambie mwenzio, naomba Mungu anipe uhai. Wewe mwambie jirani yako hapo. Kwa sababu nataka kujua tukitoka hapa huku tutakuelekea kutakuwa wapi.